Hey guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. Habari zenu popote pale mlipo. Team Gulf, wapambanaji Tanzania, Afrika kwa ujumla, Kenya, popote pale mlipo jamani, Team Gulf, wapambanaji, wanawake, wadada, wabinti, wamama, mambo zenu, I hope wote mko poa. Nami pia namshukuru Mungu niko poa kabisa. Mungu ni mwema mpaka sasa. Jamani, nimekuja hapa kupiga stori na nyinyi. Kwanza sijajua hata hii video niipe jina gani, title gani, kutokana na hii mada ambayo tunakwenda kuizungumzia hapa. Unavyoambiwa katika dunia kuna vitu vingine hujaona, usikatae. Sema kweli kuna vingine sijaviona. Na ukiambiwa kuna vitu vingine hujasikia, usikatae. Sema kweli mimi sio vitu vyote nimevisikia, kuna vingine sijasikia. Kwa sababu katika hii dunia kuna vitu viko chini ya maji. Wakenya wanapenda kutumia huu msemo, chini ya maji. Chini ya maji huko hujui kuna nini, yaani huelewi kinachopita huko kuna nini, yaani huelewi kabisa, ni huelewi. Ni kama vile ule usiku mtu umelala ndani, nje huko hujui nini kinachoendelea. Ndivyo dunia hii ilivyo na maisha ya watu yalivyo. Jamani, kwa yule ambaye alimsikiliza yule mdada ambaye amehojiwa na Mapito, Zari wa Mapito kwenye Global, samahani nitahitaji hapa, sijakiamini nilichokisikia kwamba nimepatwa na maswali mengi alafu nimeshindwa kupata majibu. Kwa yule ambaye hajasikiliza akajisikilizie mwenyewe kule aone kilichozungumzwa kuhusu wadada kusafiri kwenda nchi ya India. Unajua watu wamekuwa wakilaumu, unajua Warabuni watu wanateswa, wanapitia changamoto, sijui wanauawa, sijui nini, jamani kwa Waarabu jamani. Unajua nilivyosikiliza jana ile ya India, nikasema sasa Arabuni kinachotesa ni kazi, yaani mazingira, maisha kwa ujumla kupitia kazi. Lakini watu hawapitii mateso kama yale aliyoongea yule dada yale ya India. Imagine mtu anafanya kazi, analipa kwa yule mtu aliyomleta kwenye ile nchi. Pesa zimetajwa pale ni nyingi. Bora ungekuwa unalipa ile pesa unafanya kazi ambayo we mwenyewe unafurahia nayo, yaani unaimudu tuseme. Lakini kazi unaoifanya ni hatari kwako kwenye maisha, aidha uuawe, upigwe, upitie changamoto yoyote, yaani zile changamoto za hatari zote unazozijua nyinyi ziko pale. Alafu hujaijua ile kazi tangu unakotoka, umefika pale tu unaambiwa haya, hujajiandaa na hayo sio maisha yako huko ulikotoka. Umefika tu umepambana na hayo maisha, imekubidi upitie hivyo. Jamani, kwa wale wanaoidharau Warabuni, wale wanaosema Warabuni wanatesa, naona bora uteswe na kazi kuliko wale mateso niliyoyasikia. Yaani ni mateso, ni fedheha, yaani sijui niongee vipi, sijui, nimeishiwa pause. Jamani, watu wanapitia. Kwa wale ambao unasafiri pasipo kujua unaenda nchi gani, unaelekea India, hebu mkamwangalie Zari Mapito kwanza, msikilize kule. Watu wanapelekwa India, wabinti wadogo wanaenda kuuzwa, kufanyishwa uhuni, yaani sio kufanyishwa, unaenda kufanya uhuni, kujiuza, kugeuka kuwa kahaba, mtoto wa miaka 18, 19, 20. Amesema pale kuna watu wanaingia mpaka, yaani wanaenda mpaka na wanaume watano wa 10 kwa wakati mmoja, sio 10 kwa watu tofauti, kwa wakati tofauti, kwa wakati mmoja. Imagine wewe ni binadamu na kila mtu na nguvu yake na maumbile yake na jinsi alivyoumbwa na Mungu. Guys, mnaodharau Warabuni, mnaosema Warabuni wanatesa sijui nini na nini, ni heri kutese kazi kuliko yale mambo niliyoyasikia kule. Yule dada kaongea kwa uchungu.
Yaani kiukweli, mlioko Uarabuni fanyeni kazi, fanyeni kazi. Shukuru Mungu unasafiri unafika kwa bosi wako, unaanza na mshahara hapo hapo. Kama tu huna mambo mengi we mwenyewe umekusudia labda ukifika sijui hivi na hivi, yaani na mambo mengi, tamaa nyingi. Walioelekea India jamani, wanalia, hawajui watarudi vipi nyumbani. Wewe ulioingia Uarabuni na mkataba wako wa miaka 2, kila kukicha miezi yako ya kuondoka unaihesabu na inajulikana. Mwenzio yuko India hajulikani atatokaje, hajulikani atatoka vipi, analia anajuta. Huwezi kuiambia familia yako, jamani, mwenzenu nimeingia huku, yani nimefika huku najiuza sijui na nini. Yani unashindwa uianzie familia kuiambia ili ichange pengine au wapaze sauti wa kurudisha. Sio kitu chepesi. Wale mnaolaumu Warabuni, jamani, Warabuni mimi sijui nini, naona huku madam ananitesa sijui nini. Jamani, hebu mkasikilize kule kwanza. Kuna kipande kimoja alikiongea, machozi alitaka kunitoka. Anakwambia mtu yupo kwenye siku zake, anaenda hivyo hivyo na wanaume. Yule agent aliompeleka, yule madam ambaye aliompeleka anaoishi naye au alomsafirisha, anampa kisponji cha godoro, siku akiwa kwenye siku zake apachike huko, kazi iendelee. Anasema kuna mdada mpaka alipigwa na, yani mwili umebadilika kwa sababu ya kile kisponji, sijui kina siku ngapi hakitoki huko chini, hajui afanye nini. Maisha yako yako rehani hivi mkononi, anytime mtu ufe. Watu wanasema wanapigwa, wanauawa, wanapigwa risasi, wanaenda wanabebeshwa madawa ya kulevya, anaenda mtu anaingia kwenye madawa ya kulevya. Jamani, twende mbele na kurudi nyuma. Maneno ya kuanza kulalamika mtu upo kwenye kazi, tuvute picha yule msichana yale aliyoyazungumza, tena amefunguka vizuri vibaya. Unasafiri unaambiwa kabisa unaenda Uarabuni kufanya kazi, mkataba wako huyo hapa miaka 2. Unafika kweli kwa bosi, unaanza kushika kazi, unafanya. Tulia kwenye kazi ndugu yangu. Acheni kutangatanga huku na huko, nikirudi nyumbani nitaenda nchi nyingine. Unaenda kuambulia kwa sababu una pasipoti. Unajua watu wengi wakishakuwa na pasipoti anasema nitazurura kokote ninakotaka. Unakuja kusafirishwa, unaingia mikononi mwa watu ambao hukutarajia, unajikuta huko India. Ndugu zanguni, tulieni mfanye kazi pale mlipo Arabuni. Watu India wanapitia. Ameshaingia, yani mtu umeshayavulia maji, yani umeshavua nguo, maji ndio haya, inabidi uoge. Huna la kufanya huko India, huna la kufanya. Niishie hapo. Niishie hapo. Kwa yule ambaye hajasikiliza video aende kule Gurobu akajisikilizie mwenyewe, aende kwenye Zari Mapito mkamsikilize yule msichana alichoongelea kuhusu Dubai, alafu kuhusu wapi India, sorry. Alafu comment hapo chini useme wewe ambaye unafanya kazi, una uhuru, una simu, unakula, unalala, kazi tu ndio inayokusumbua. Hujapitia kwenye kuuzwa, hujapitia kwenye kwenda kufanya ukahaba, wala kwenye nchi yako hujawahi kufanya ukahaba, umejikuta tu umeibukia India kwenye ukahaba. Hawana shilingi 100, anakwambia kula ni kwa tabu, kulala ni kwa tabu, maisha ni ya tabu. Na mtu unaenda, hebu imagine ukatumikie wanaume watano kwa wakati mmoja, usipewe hata shilingi 10 ambayo wewe itakufanya angalau ukale unachokitaka, ujishushie roho kwa yale mateso uliopitia. Unaenda kumkabidhi mtu zile pesa, na sio kwa kipindi kimoja mpaka si. Jamani, fanyeni kazi. Mlioko Arabuni fanyeni kazi. Ambao uko Tanzania na ambao unasafiri unaenda nchi gani, utajua huko huko, usikubali. He,